Ebana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ebwana, tuko hapa na Mama Zuchu, Khadija Kopa. Kuna moja kati ya clip hapa bwana ambayo imeweza kupostiwa na wambea hapa, na Mama Zuchu bwana anasikika akizungumza maneno, na yale maneno watu wamekuja na kuanza kuconnect dot na kuona kwamba mbona kama Mama Zuchu anazungumza kuhusiana na hili tukio na haya matukio ambayo yanaendelea kati yake pamoja na Diamond Platnumz, kuonekana design kama penzi lao limeshakuwa ni kizungumkuti. Akija baby mama yeyote wa Diamond Platnumz basi Zuchu kwake inakuwa ni taflani. Akija baby mama yoyote wa Diamond Platnumz, Zuchu kwake maisha yanakuwa ni magumu. So Mama Khadija, ama eti Mama Khadija Kopa. Mama Zuchu bwana ikabidi na yeye bwana kuna clip yake hapa moja ambayo alikuwa akizungumza na watu wakamnukuu kwamba okay, inawezekana alikuwa anamaanisha kwamba Zuchu bwana inabidi aendelee kung'ang'ania kwa Diamond Platnumz kwa sababu wanaume bwana, Mama Zuchu anakuambia kwamba wanaume wanajisikia raha na wanavimba vichwa kweli kweli wanapogombaniwa. So anasema sivyo wanaume ni kugombaniwa. Mwanamke kama una mwanaume wako hakikisha unampigania, unamgombania ili aendelee kuwa wa kwako. Ukizubazubaa basi nakula kwako. Wanaume wanajisikia amani, wanavimba vichwa endapo watagombaniwa. Unaona bwana. Sasa ile kauli design kama watu wengi wakaona okay, ndio maana Zuchu kumbe anazidi kung'ang'ania kwa Diamond Platnumz, kumbe mama yake pia anaamini kwamba mwanaume ni kumpigania. Kama unaona bwana hapa kuna maslahi napata, kama unaona hapa bwana labda kuna amani, kuna maslahi, kuna mapenzi ya dhati, basi inabidi unapigania kweli kweli kwa nguvu zako zote. Haijalishi atakuja nani, atakuja nani, ila wewe hakikisha unapigania kinyang'anyiro chako. Unaona bwana. Sasa tumsikilize hapa Mama Zuchu, alafu nitawapitisha kwenye comment mbili tatu za watu wanasema nini.
Wengine wanaume wanapenda kugombaniwa, na hivi kila mkiwagombania ndio wao wanapata vichwa. Lakini wengine wanaume wanapenda kugombaniwa, na hivi kila mkiwagombania ndio wao wanapata vichwa. Lakini wengine wanaume wanapenda kugombaniwa, na hivi kila mkiwagombania ndio wao wanapata vichwa. Lakini wengine wanaume wanapenda kugombaniwa, na hivi kila mkiwagombania ndio wao wanapata vichwa.
So kama ambavyo tumetoka kumsikia huyu akaja akasema, he, kumbe basi mama pia kashasema, ila hii tabia anayo Mwambino haswa, sijui anajisikiaje. Huyu akaja akasema mama huyu bwana anasema kwamba ndo maana hapendwi na Mama Dangote. Huyu akaja akasema kwamba sasa kakosea nini hapo? Mama Dangote alimwambia ampendi ama anasema sema unamchukia tu Zuchu, huwa unakuwa kila peji. Posti aliyoko Zuchu anasema kwamba lazima uweke comment yako, mchukie yeye na uachane na mama yake. Fyu, anasema kwamba pumbavu kabisa, hata Mama Dangote akimchukia, kwani yeye ndo anamhumlisha ama ndo njia ya kwenda mbinguni? Huyu akaja akasema sio lazima upendwe na kila mtu aisee. Anasema hata wewe kuna watu huwapendi na kuna watu pia hawakupendi bila sababu yoyote. Kwa sababu kwamba kwenda huko na makasiriko yako peleka huko nyo, kwa sababu kwamba Mama Dangote alikwambia hampendi na si kila mtu jamani kwamba si kila mtu akupende. Kwamba na si kila mtu akupende, una roho chafu sana wewe kama shetani. Mwingine pia akaja akasema kwamba kuwa na adabu wewe. Kama kwenu hamuheshimu wakubwa basi endelea kuwatukana wazazi wa wenzako. Wengine huwaheshimu. Akaja akasema kwamba we mama bwana hujasema, ukisema tutajua, maana hujielewi, ukubwa sio umri. Kwamba ukubwa sio umri, unatia huruma madha. Akaja akasema kwamba ulitaka akae, ulitaka akatae na wakati mwanae ameshapenda. Walimwengu bwana, hamuna kizuri kiukweli. Anasema ulitaka kwamba ukikataa, akikataa mnasema anaingilia mapenzi ya mwanae, akikubali mnasema mama anasapoti ujinga, ukikaa kimya tena anakuwa mbaya. Anasema hakuna kizuri jamani, mwacheni aenjoy. Zuchu anataka kwamba mwacheni aenjoy. Zuchu unataka mkataze ili wewe ufaidike na nini? Yakaja akasema tulia na wewe, hamna kitu hapo, ni kupotezeana time tu. Kwa sababu kwamba mapenzi yanaanza kupotea, kwamba mapenzi yanaanza kupotezeana muda, baadaye ndo wanaenda kwenye ndoa.
Anasema wewe una wivu kama shetani aisee. Mwingine pia akaja akasema unaona bwana. So huyu hapa yeye anasema kwamba sasa hivi mama Zuchu yeye kitu ambacho amekifanya ni amekubali kwamba Zuchu bwana yeye aendelee tu kupigania penzi lake kwa sababu wanaume sasa hivi ndivyo wanavyopenda kugombaniwa. Huyu akaja akasema mnajua Diamond Platnumz anapenda hivyo kugombaniwa. Huyu akaja akasema mtagi Mwijaku faster aje aone hii. Huyu akaja akasema pia kwamba mama kashasema mwache Zuchu agombaniane na kina Tanasha ni sawa tu. Huyu akaja akasema kwamba wewe mtoe Tanasha Donna Oketch sio mke mwenzake. Anasema shoga yake Alia ndo wa kugombania naye huko. Huyu akaja akasema mwanaume mwenye hela anapaswa kugombaniwa. Anasema sio pangu pakavu, labda agombaniwe na kunguni. Huyu akaja akasema pesa kama ipo kugombaniwa ni lazima, ila kama pesa hakuna, hakuna atayetaka kugombania. Huyu akaja akasema wadada warembo karibuni kwenye okay. Huyu akaja akasema mama karuhusu mwanaye agombaniane. Do, anasema hatari kweli kweli kama treni la umeme. Huyu akaja akasema kwa hiyo Mwijaku amempuuza. Huyu akaja akasema huyu mama jamani, ni hatari. So by the way Mwijaku hapa watu wanamsema kwa sababu Mwijaku alisema kwamba mama bwana inabidi akae na mwanae, amwambie akae na mwanae amuelekeze kwamba inabidi bwana Diamond Platnumz amuoe na sio kumchezea. Kwa sababu kwamba Zuchu kashaambiwa kugombania ndo mpango mzima raundi hii, hata vifanyike visa gani, anasema kwamba vitavunjwa vyombo na sio mapenzi. Unaona bwana. So hapa anasema sasa hivi hata kama vifanyike visa gani, vinavyovunjwa ni vyombo na sio mapenzi. Vinavyovunjwa ni vyombo na sio mapenzi. Nimependa by the way. Fantana alisababisha Zuchu akavunja vyombo. So maana yake Tanasha Donna Oketch na yeye labda atasababisha pia Zuchu avunje vitu vingine, lakini sio kuvunja mapenzi yake. Mapenzi yake kwa Diamond Platnumz ni makubwa sana. Unaona bwana. So yeah. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.